Hili ni kwa walimu, kwa wanafunzi na wazazi. 90% kwa wazazi. Kuanzia sasa mpaka tarehe 27, mwanafunzi yeyote wa form 2 na form 4 hakuna kupanga. Mzazi hawana hela, hana hela, mtoto aje hapo. Narudia tena, kuanzia sasa mpaka tarehe 27 mwezi wa pili hakuna mwanafunzi kupanga, wote hostel. Kuanzia sasa mpaka tarehe 25 mwezi wa pili hakuna mwanafunzi wa form 4 kupanga. OCD mwambie polisi kata ashirikiana na mtendaji wa kata, wale wenye nyumba waliopangisha wanafunzi baada ya tarehe 27 wote tunawakamata wote. Mwenyekiti, hapa ndo patachimbika hapo. Yeyote aliyempangisha mwanafunzi aanze kuvunja mkataba wake sasa mpaka tarehe 25. Hili zoezi nataka lisimamiwe afisa mtendaji wa kata, afisa mtendaji wa kijiji, afisa tarafa na diwani, wote walisimamia hili. Hakuna mwanafunzi kuishi ghetto. Na kama ataendelea kumpangisha OCD, kamata mwenye nyumba, kamata aliyepanga, kamata baba mwenye nyumba, kamata na wote walioko pale, wote walete Kisarawe, tajua nini kinachofuata. Haya. Lakini kama kuna shule hapa, kuna hostel, hakuna mwanafunzi kupanga, uwe unataka uwe hutaki. Hayo ni maelekezo ya serikali. Na wanafunzi unaona waliokuwa wanatakiwa kukaa kidato cha 4 wapo 42 kati ya wanafunzi 133. Yaani wewe unatuletea zero kwenye shule, unakaa na mwanao sasa. Na sasa hivi form 4 ndo wanamalizia malizia kurejista kwa ajili ya form 4. Kwa hiyo ukichelewa, tukimuondoa hapa, anaenda kufanya mtihani kama mtahiniwa binafsi au mwakani. Kwa hiyo chagua haya mawili. Na sisi kwa sababu gani? Sisi tumeona, tumesema godoro bei kubwa na nini, Mheshimiwa Rais katuletea magodoro yapo, na mkuu wa shule kama yakipungua magodoro 50, piga simu naongeza tena 50 mengine, tunayo ya kutosha. Hakuna mwanafunzi kukaa ghetto. Ndio maana tuna slogan inasema achia ghetto hamia. Mheshimiwa Rais hawezi kujenga hosteli hapa, ameleta vitanda, kaongeza pesa nyingine za magodoro, na tumesema tunaleta hata mashuka, tunaleta mchele wetu kilo 100 hapa, alafu wewe mwanao unakaa naye anatuletea zero. Ah, wapi? Hakuna mwanafunzi kupanga. Na sisi ndio maana serikali tumeamua kutumia gharama, kwa sababu kweli ukijenga hoja unasema sasa hivi haraka haraka DC anaelekeza, na sisi tukaona hapa je itakuwa magodoro. Mheshimiwa Rais tuletee magodoro, kamwaga magodoro pap ya kutosha. Mkuu wa shule yakipungua tu mwambie afisa elimu DC alete magodoro, watalala kwenye magodoro mazuri, na hata wale walioko yale yanachanika chanika, omba wape mapya, hasa form 4 na form 2. Kama kuna form 2 na form 2, form 2 na form 4, mnisamee jamani, sijara ndio maana nakosea maneno. Wale form 2 na form 4 ambao magodoro yao yameharibika, wape mapya ili walale vizuri. Tunataka wasipate stress yoyote, msome. Tumeelewana? Wote mtuambie, tutakupa kama godoro lako limechanika chanika, limechoka, ukilala linagusa vyuma, unapigwa jipya. Najua nyie hamkojoi, useme inachanika. Kwa hiyo mwalimu mkuu, hayo ndio maelekezo ya serikali.
Na mwenyekiti, naomba msaada kwa hili. Wale wote ambao wamepangisha wanafunzi waambie waachie zile nyumba walizopanga. Walimu wetu wanaweza wakapanga. Kwanza mnapanga huko, mnasababisha walimu wetu wanakosa nyumba. Waambie wenye nyumba, wenye nyumba, wenye nyumba. Tena mudu, wakati tunarudi huku, weka tangazo kuanzia tarehe 27, 25, hakuna mzazi kumpangisha mwanafunzi, utakamatwa, mpe notice aondoke. Piga tangazo, tunaenda mpaka Kisarawe. Kwa sababu gani? Ili muonyeshe na OCD, panga askari mgambo, ongeza na askari polisi wa kutosha kuanzia tarehe 25, 27, kamata, awe bibi awe babu, wote kamata, ili tufundishane kwamba kwenye elimu hamna mzaha. Tumewekeza hapa pesa za kutosha, alafu hawa wanakaa huko wanaleta vitu vya ajabu ajabu. Mwisho, kuna daftari la kudumu la kujiandikisha. Kile kikadi kile ni muhimu sana sana, hasa kina mama unapotaka kukopa, kile kikadi ndicho kinakuonyesha kusajili laini, ndio kile unakitumia. Naombeni wananchi tuende kujiandikisha kuanzia tarehe 13 mpaka tarehe 20 Jumapili, mpaka tarehe 19. Hamna foleni, nendeni mkajiandikishe ili 25 mwende mkapige kura ya ndio kwa mtu unayempenda. Mheshimiwa Rais anawapenda sana ndugu zangu wana Janguo. Lakini pili, ninazo salamu za kiongozi wetu Mheshimiwa Selemani Jafo, daktari mbunge wetu, yuko Dodoma leo. Ameniambia atakuwa Moshi nafikiri, amesema nije niwasalimie. Anawapenda sana Jafo. Tuendelee kumsapoti Mheshimiwa Rais na Jafo. Jafo anafanya kazi kubwa sana na nzuri, ni miongoni mwa wabunge wanaotembelea wananchi wao. Na Jafo ameniambia akimaliza bunge sasa hivi hizi shughuli anazozifanya alizopewa na Mheshimiwa Rais, Jafo atapita kijiji kwa kijiji kuja kuwasalimia na kusikiliza changamoto zetu. Tumuunge mkono Mheshimiwa Jafo. Hiyo nawaambia kabisa mwenyekiti, na wewe waambie watu wako kabisa kabisa, hili halina mzaha. Mheshimiwa Rais aweza akaleta hapa shilingi bilioni 3, halafu watu wanakaa wanaolewa, wanafanyaje, wanafanya vitu vya ajabu. Watoto weekend wanaweza kucheza ngoma, hawasomi. Mwisho wa siku nasikia Kisarawe 0 0 0. Hivi nani asiyependa kusifiwa? Mimi siwezi kuendesha wilaya ambayo watu wanapata 0, siko hivyo, siwezi. Wanasemaka kanazunguka zunguka huko mashamba mashamba, kumbe watoto wanapata 0. Hawa walimu tunawatuhumu, tuwaletee wanafunzi wakae nao siku ya siku, tuwabane hapa, tuseme tuwaletee watoto, mlisema waje, wako wapi? Kwa hiyo na nyie wanafunzi, naona mnaniangalia macho kama ugonjwa wa trachoma. Kawaambieni wazazi wenu hakuna kupanga. Wewe jiulize swali dogo. Mzazi anasema hawezi, chumba analipa 10,000. Yule mtoto amenunua jiko anapika, amenunua mkaa, ananunua maji, ananunua mboga, analipia umeme, hiyo hela inatoka wapi? Wewe piga hayo mahesabu, 50,000 haivuki. Haya, kule geto amenunua vyombo, ana ndoo, ana beseni, ana taulo, sijui ana nini, ana sabufa muziki. Alafu mzazi anakuja hapa anasema sina shilingi 10,000. Ana bodaboda ya kumleta 500 kuja 500 kurudi, 1,000. Piga 1,000 mara siku 30, siku 30 hiyo. Mtoto anapopanga anatumia pesa kubwa nyingi. Mimi niko chuo mwaka wa mwisho ndio nilipanga, kwa sababu najiandaa na maisha, ni gharama. Na wewe unaweza kukuta mwanao amepanga, kumbe analisha wanafunzi 10 weekend wote. Hata mimi weekend wanakuja washikaji wengine walikuwa wanakuja wanakula mpaka vyombo waoshe wanaondoka. Na wewe unaweza kujua mwanao amepanga, kumbe ameolewa. Weekend mtoto anafua jinsi za bodaboda, anapika. Wapo mnajua, Hata wenyewe kaa na watoto moja moja waulize kama hamna hapo wanafunzi ambao wana wapenzi wanafua nguo. Akija shuleni mabega yamechoka kama alikuwa anacheza zeze. Mtoto akipanga ni sawa ameolewa, akija darasani anawaza labda bodaboda alikuwa anamtekenya. Kwa hiyo anakaa darasani anawaza pikipiki. Na mimi nataka niwaambie kuanzia tarehe 27 ni kukukamata wewe na mwenye nyumba wako roka hapo kule Sarawe. Wewe, mama yako aliyekupangisha, sijui kama ni mjomba, sijui kama ni bibi, wote na wakumba pale kule. Hili halina mzaha kabisa. Na kama unataka upesi, wewe nenda ulize Homboza kilichotokea. Kaulize Homboza. Mnasema mpigiane. Watu wako Keko 14. Hatuleti hapa mzaha kwenye mambo ya elimu, hakuna mzaha.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.